Hatima, hatima.
Mke wangu.
Be mume wangu.
Huko huko.
Nipo nje.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
mimi natoka.
Unatoka unaenda wapi?
Naenda kazini.
Je, kufika jana tu leo una kazi?
Yeah, sisi ni watoto wa kiume, siwezi nikakaa kizembe.
Umepata kazi wapi?
Hapo hivi chini hapo.
Kazi gani kwani?
Kaosh.
Ndio nini bado sijakuelewa.
Kazi ya kuosha magari, pikipiki.
Ni nani kakupa?
Mimi huku ni mwenyeji. Kwa hiyo nao jamaa zangu wengi tu hawezi wakaninyima kazi, mimi nikose kula. Yeah.
Lakini ukumbuke tangu jana hatujala kitu na hapo njaa inauma.
Na ndio maana naenda kazini mke wangu, hata usiwaze.
Sawa. Kazi njema.
Okay.
Unaweza kuongea shida yako kijana.
Ndiyo mganga, mimi na matatizo. Yaani familia yangu imeandamwa na magonjwa. Akitoka mama mtu anakuja mtoto. Naomba unisaidie, huenda kuna kitu sikielewi katika familia yangu.
Nitakusaidia. Ngoja niangalie kwenye kioo changu. Umenielewa?
Ndiyo.
Ah! Kijana, familia yako wanakuandama sana wachawi. Familia yako ina matatizo. Wachawi wanaandama sana kwenye familia yako. Kila siku matatizo, wanakuloga sana, wamekushusha hadi kwenye uchumi wa maisha. Umenielewa?
Ndio.
Hadi sasa hivi wewe nyota yako ni kubwa, lakini wachawi bado wanakuandama. Lakini uwezo wa kukusaidia ninao. Unanielewa?
Ndio.
Dawa nitakupatia ila kwa masharti. Masharti yangu, sharti la kwanza, dawa inatakiwa unapokupa hapa, unaenda kuiweka kitandani, kichwani, kwenye kitanda chako unacholala. Lakini sharti langu, asije akaiona mtu mwingine zaidi yako wewe. Unanielewa kijana? Na sharti la pili, usije ukalala nje ya nyumba yako, utakuwa umekosea masharti. Hata ukitokea msiba baba yako, inatakiwa ulale nyumbani kwako. Unanielewa?
Sawa mganga, nimekuelewa.
Dawa nakupatia kijana. Ngoja nikupatie. Kijana, dawa ni hiyo hapo. Dawa ni hiyo kwenye kichupa, ila masharti kama nilivyokuelekeza. Umenielewa kijana?
Ndio, nimekuelewa.
Unaweza ukatoa chochote ulichokuwa nacho ukaenda. Ila usimsahau mganga Katitu. Ukifanikiwa unaweza ukarudi.
Sawa mganga.
Tukaendelea na masharti mengine.
Sawa sawa.
Yangu nalio embele yangu nalio tunguli yangu nalio embele yangu nalio tunguli. Unaweza ukaenda. Unaweza chukua dawa yako. Unaweza ukaenda. Pembele yangu nalio pembele yangu nalio tunguli yangu nayo pembele yangu nalio tunguli yangu nalio.
Sasa mke wangu.
Amen.
Oh, nimetoka kwa dokta, yaani maana yake mganga. Unajua hizi shida za hapa zilizotokea, kuumwaumwa, kufilisika, nikawa nafikiria hebu ngoja niende kwa mtaalamu ili nikaangalie shida ni nini, lakini yote huwezi kuamini mke wangu, kumbe kuna watu hawanipendi katika kijiji hiki.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Kwa hiyo mke wangu, mimi sina mengi sana, ni haya tu niliyoambiwa.
Kwa hiyo wacha niingie ndani nikapumzike.
Sawa, haina shida. Yaani kumbe tunaugua hapa, kumbe ni mikono ya watu washirikina.
Ndio hivyo mke wangu.
Yaani mimi wangu ningewajua hao watu.
Basi poa, wacha niingie ndani hapo.
Wewe nenda bwana.
Wala usihofu. Kuwa na uhuru hapa ni kwako.
Mume wangu. Mume wangu naona.
Cha ajabu ni kipi?
Siamini vile kama unaona.
Naona.
Mimi unaniona kweli?
Kwani ule si ungo wa TV?
Hapa nimevaa gauni likoje kama unaniona?
Ah bwana. Sina kuona. Au
Huyu ni nani?
Ah. Alafu usipende kuuliza sana huyu ni nani. Huyu ni mke wangu wa pili.
Mume wangu. Kwa hiyo ulipoenda kijijini umeenda kuozeshwa, si ndio?
Cha ajabu ni kipi? Kwani hamtoshi humu? Nyumba si kubwa? Okay, sawa. Ingia ndani.
Sio kweli, ngoja kwanza.
Wewe vipi? Hebu niache bwana.
Subiri kwanza. Bana mister.
Kwani shida nini?
Huyu ni nani unaoniingizia ndani? Kwa hiyo umeenda kijijini umeenda kuozeshwa.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mambo ambayo umenifanyia kipindi cha nyuma ambayo nilikuwa sioni mpaka nimekuja kuona ni mambo makubwa sana, tena hayastahili kuelezeka.
Mungu ndio malipo. Haya ndio malipo yangu, si ndio?
Wanasema hivi, ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Sasa ni kipi kigeni kwako?
Mungu mbona nifanyia haya?
Tena naomba usiingie ndani, naomba usiingie ndani. Hivyo hivyo ulivyo.
Maumivu la penzi langu, maumivu mapenzi usinione naliaga, maumivu
Viatu vya mke wangu.
Mume wangu sio hivyo, naomba unisamehe. Nisamehe
Ndio hivyo, nimekwambia hapa muda wako umeisha.
Nimekutenda wapi mimi? Mimi nitaenda wapi Mungu, naomba unisamehe mimi, nitaenda wapi?
Kama nilivyokuambia, muda umeisha, ondoka. Kwa sababu yote ulionifanyia mimi nimeyaona. Tukio la kwanza ulininyanyasa sana juu ya chakula. Tukio la pili ulinifanyia unyama, nilikuuliza kwa nini umechelewa, lakini licha ya yote nilikuwa sioni. Sasa kwa taarifa yako, muda wako wa kuishi hapa umeisha. Nimeleta chuma kingine humo ndani. Kama hujui, ile siku unamtoa mwanaume ndani, mimi nilikuwa naona. Sasa nikwambie nilikuwa naonaje? Kama una kumbukumbu vizuri, kuna siku ulinipa nikanawe maji usoni, si ndio? Ulinitoa nje, nilinawa mimi mwenyewe kwa mkono wangu, pale ndo niliona. Kwa matukio mengi yote uliyofanya, mimi
Mume wangu ila naomba unisamehe mume wangu. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe mume wangu. Mimi nitaenda wapi?
siwezi kukusamehe, naomba uondoke. Kwanza naomba nimfanyie mazingira ya kula mke wangu bwana mpya bwana.
Mimi nitaenda wapi mimi? Mume wangu mimi nitaenda wapi?
Tembea! Amka wewe.
Mume wangu nitaenda wapi?
Amka! Amka! Tembea huko. Tembea! Kuanzia sasa hivi. Ona kama kuna moto hapo. Tembea! Shenzi.